Ebana, siku ya leo kidogo ina uzito wake na ni siku ambayo watu wengi sana walikuwa wakiisubiri kwa hamu kufika na hatimaye imefika, na sidhani kama kuna mtu ambaye anatamani hata awe offline kwa muda, anatamani kila muda basi awe active ili aweze kujua ni kitu gani ambacho kitafanyika kuhusiana na birthday ya hawa mastaa wawili, nikimzungumzia Naseeb Junior Lil Lion ama Tom Kaka ama bichwa kubwa ama kichwa kikubwa NJ Naseeb Junior, mtoto wake na Diamond Platnumz. Naposema mastaa wawili na maana mtoto wa star naye pia ni star. Kwa hiyo leo tarehe 2 Oktoba mwaka huu 2020 tunasherehekea birthday yake Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Media, lakini vile vile na CEO wa vile vile ni mkuu vile vile wa Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB. Well, sasa ni vingi sana ambavyo vinatazamiwa kutokea na vingine tayari vimeshatokea, na ndio kitu ambacho kimenifanya nije muda huu kukujuza mawili matatu ambayo yametokea kwa muda huu mchache. Natumaini mpaka siku kuja kuisha, na sio siku tu kuja kuisha, mpaka siku za zinazoendelea hii Oktoba tutapata kuona mengi kuhusiana na birthday ya huyu Naseeb, lakini pia vile pamoja na baba yake. Kupitia Instagram yake Naseeb, ama kupitia Instagram page yake mama yake na Naseeb, nikimaanisha Tanasha Donna, ameposti picha yakiwa yeye na mtoto wake alivyokuwa mdogo, amekakumbatia pale, akaandika maneno ambayo yanagusa sana nyoyo za watu, lakini vile vile akimaanisha kwamba anafurahi sana kufikisha siku hii. Nitakuendea kwenye huo ujumbe na kukusomea vizuri kabisa ili uweze kuelewa, lakini kubwa zaidi ambalo Tanasha Donna ametufungua macho, masikio na fikra zetu kwa kitu ambacho tulikuwa tukijui. Anasema kwamba ati mtoto wake ambaye ni Naseeb kumbe alikaa tumboni miezi 11. As we can see kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka ule wa jana alivyokuwa na birthday yake yeye alisema, ndo hapo tulipata kufahamu kwamba mimba yake ni ya miezi 7. Na watu wakawa wanahesabia miezi 7, ina maana mpaka mwezi wa 10 atakuwa na miezi 9 atajifungua. Leo hii anatuambia kwamba Naseeb alikaa tumboni, ina maana alibeba mimba sio ya miezi 9 bali ya miezi 11. Najaribu kufikiria kwamba ina maana ile aliyosema ni mwezi wa 7 ilikuwa na miezi 7, akaja kujifungua mwezi wa 10, kwamba mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 imekuwaje kuwaje hapo? Unaona mpaka amekuja kujifungua, mpaka anasema kwamba kwa sababu kama ni mimba ingekuwa ya miezi 11, basi ule mwezi wa 7 asingetuambia kwamba hiyo mimba ni ya miezi 7. Labda ingekuwa na miezi mingapi? Labda 8 na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kidogo hatujavielewa vizuri, ila Tanasha Donna amejaribu kutuambia kwamba Naseeb alikaa tumboni miezi 11. Ise, kubeba mimba tu ya miezi 9 wewe kwako ni shida. Lakini yeye anasema kwamba mtoto wake, na ndio maana kumbe anampenda zaidi, kwa sababu mtu kukaa tumboni miezi 11 inakuwa tofauti na watoto wengine, unaona? Na hata huyo mtoto pia atakuwa ni wa tofauti. Huenda akawa na IQ kubwa, huenda akawa na vitu ambavyo ni tofauti na vya wenzake. Unajua kila mtoto wana tofautiana. Kuna wale watoto ni njiti ambao ni chini ya miezi 9, I mean miezi 8, 7. Kuna wale watoto ambao wanazidisha, huwa ni wako tofauti katika kila kitu na wenzao. Sasa Tanasha Donna amejaribu kutuambia hiko kitu. Ametuambiaje na je watu wamezungumza nini kuhusiana na birthday hii yake Naseeb, lakini pia ni nani na nani ambaye amecomment na ni nani nani amesema lipi na imekuwaje. Basi kana mimi mwanzo mwisho, full story utaipata hapa hapa. Cha kufanya sasa hivi ni kukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele pia utaibofya. Well, leo ni siku kuu na I can say ni siku kuu kwa sababu kila sasa hii sasa itakuwa ni kila tarehe 2 Oktoba tutakuwa tunasherehekea birthday ya Naseeb, na watu walikuwa wanaiangalia kwa jicho la tatu zaidi ili kuona kwamba baba mzazi wa huyu mtoto ambaye pia na yeye ana kumbukizi yake ya siku yake ya kuzaliwa leo tarehe 2 mwezi wa 10, kwamba atazungumza nini kuhusiana na Naseeb. Lakini si baba tu bali hata familia nzima ya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vitu ambavyo vimetokea mpaka familia hii kutengana au mpaka Tanasha kutengana na Diamond, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasubiri, je, familia itamuishi vipi huyu mtoto, na je, sherehe itafanywa na baba yake ama Tanasha Donna atajinanilia mwenyewe, atafanikisha mwenyewe sherehe ya mwanae. Ngoja niendelee kusomea ujumbe ambao Tanasha Donna ameuposti ikiwa ni katika kumuishi mtoto wake ambaye ametimiza mwaka mmoja leo. Tanasha Donna ameandika kwa Kiingereza, nitajaribu kusomea na kutafsiri baadhi ya vile ambavyo navielewa, maana bana Kiingereza ui. Anyway, huyu akasema kwamba on this every day October, yani 2 second on October, nikimaanisha kwamba siku ya pili ya mwezi wa 10, 1918, Allah blessed me with the best gift I could have ever asked for. After almost 20 hours of active labor, almost 11 months later, you were still too comfy in mommy's tummy. Didn't wanna come out, but before we knew it, you blessed the earth with your presence as you came into this world. Yani anamaanisha kwamba katika kila tarehe 2 ya mwezi wa 10, ama tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, Mwenyezi Mungu alimjalia yeye kwa kumpatia hii zawadi ambayo wala hakuhitaji wala hakuuliza kwamba kwa Mungu wake, yani hata kuiomba. Sema tu najua vile mtoto ni neema na ni baraka, unaona. Akasema kwamba kwa takriban masaa 20 alivyokuwa kule leba na takriban miezi 11 ya huyo mtoto kuwa tumboni, unajua alikuwa bado anaendelea kuzunguka katika tumbo la mama yake na hakutaka kutoka, lakini kufumba na kufumbua wakabarikiwa kupata huyo mtoto au wakabarikiwa kuona uwepo wa huyo mtoto, yani kwamba kutokea ulimwenguni ama kuja ulimwenguni as a Nasib. Anasema kwamba words cannot express how proud I am to be your mother. Unaona? Yani anasema yani kwa maneno tu hawezi kuelezea ni jinsi gani ana feel proud, anajisifu kuwa mama yake ambaye ni mama yake ni Nasib. Akaendelea kuongea maneno mengi kwamba how much I enjoy taking care of you and sure I hope you will enjoy your little birthday party today as we came together to thank Allah that you turned one today. You are so smart, intelligent, so kind, caring, always smiling, happy. You taught me what love is. You taught me forgiveness. You taught me not to hold it grudges. You taught me to be the best mother I can possibly be. You taught me to work hard. You taught me all this by simply being here. I am not perfect, but for you, I try to be the best person I can possibly be. Your smile gives me eternal peace. Your presence gives me unmeasurable happiness. May Allah bless you in many years way in the years to come. Always know that your mom got your back no matter what. Akamtagi pale Nasib Junior mara mbili, akamtagi akaweka vimoji vya kucheka. Naamini kwenye vimoji vya makopakopa kwenye mabano akaandika turning one. Aha, na vitu vingine kama kwa ni katika furaha tu za kufurahia uwepo wa mwanae katika maisha yake, na anasema mwanae amemfundisha vitu vingi sana sana sana. Yaani unajua ukiwa mama kuna vitu vingi sana ambavyo vinabadilika, vinakuwa sio sawa na vile ulivyokuwa kabla ya kuitwa mama. Mtoto huwa anakufundisha vitu vingi sana. Tanasha Donna anajaribu kutuambia kwamba mtoto wake amemfundisha mapenzi. Yani kwamba how love is, what is love, yani mapenzi ni nini. Mtoto wake amemfundisha kusamehe, amemfundisha vile vile kuachilia, yani kushikilia, yani kutokushikilia vitu ama kuviweka moyoni vitu. Amemfundisha kuwa the best mother can possibly be, yani kuwa yule best mother ambaye yani da hivyo yani. Akamwambia kwamba amemfundisha ku work hard, kuwa na juhudi katika kazi zake, lakini amemfundisha vingi sana ambavyo vilimfanya yeye awe hapa alipokuwa. Akasema kwamba hayuko perfect but anajaribu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata ile furaha isiyopimika. Akaendelea kwa kusema kwamba uwepo wake mtoto wake unamgaia amani ya moyo ambayo haielezeki na vitu vingine kama hivyo. Akamwambia Mwenyezi Mungu azidi kumbariki mtoto wake, lakini azidi vile vile kumuongezea miaka mingi huko mbeleni, na hivyo yani ndo akajaribu kumuishi hivyo. Kwa hiyo Tanasha Donna anajaribu kutuambia kwamba mtoto huyu Nasib alikaa kwenye tumbo lake akiwa anahangaika hangaika na hakutaka kutoka takriban miezi 11, na alikuwa leba takriban masaa 20. Hebu just imagine, kuna mtu ambaye anaingia leba baada ya masaa machache tu anajifungua, lakini Tanasha anajaribu kutuambia kwamba leba masaa 20 alikuwa pale na mtoto alikuwa hataki kutoka, na mtoto alikuwa ni wa miezi 11. Kwa hiyo huyu ana historia yake Nasib jamani, ana historia yake. Kumbe amemsumbua mama yake kindakindaki. Yani ni kwamba unajua haya mambo huwa anayafahamu zaidi wale ambao wameshazaa. Kwa hiyo sisi ukizungumza tu hivi mwingine ni ngumu sana kuelewa. Yule mtu ambaye ameshazaa anaelewa kabisa kwamba Tanasha Donna alipata kazi gani mpaka Nasib kutoka ama Nasib kuzaliwa. Anyway, nimeona comment hapa nyingi nyingi. Kuna huyu Nimeona comment nyingi nyingi hapa kupitia hii post. Nimeona Hamisa Mobetto amecomment akasema happy birthday to mtoto wetu, tunakupenda sana. Tanasha Donna akamjibu tunakupenda sana pia, kiss my kids for me. And Tanasha Donna huyu akajaribu kumuishi mtoto wao ambaye ni Nasib, kwa sababu ni my best friends ambao wamekuja kuwa zaidi ya ndugu. Kwa hiyo amejaribu kumuishi mtoto wetu akimaanisha kwamba ni mtoto wake yeye, yani mtoto wa Tanasha naye pia ni mtoto wake. Akasema tunakupenda sana. Tanasha Donna akamjibu Hamisa Mobetto akamwambia tunakupenda sana pia, kiss my kids for me, yani tunakupenda sana pia na uwakisi ama uwape busu watoto wangu ambaye ni Fantasy pamoja na Dylan. Mwijaku akacomment naye pale vimoji vya kushukuru. I said mbona watu wamemwakia wanamwambia punguze kiherehere. Lakini kuna huyu Malkia Designer akamwambia happy birthday to you baby boy. Kuna huyu mwingine akamwambia birthday my son. Mwingine akamwambia happy birthday Naseeb Junior, Mungu akutunze. Kuna huyu happy birthday baby boy wetu. Kwa wengi sana wamemuishi Nasib birthday katika kutimiza mwaka mmoja. Sipati picha leo Tanasha Donna amefurahi kwa kiasi gani katika mtoto wake. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuhakikisha ama kuona mtoto wako anakuwa vizuri, anazidi kushine ama anapata, yani ni kwamba hapitii, yani sawa changamoto zipo, lakini vile tabasamu la mtoto wako huwa linakupa nawe amani ya moyo. Kwa hiyo Tanasha Donna anajaribu kufanya kila kitu ambacho anakiweza ili mtoto wake kuendelea kufurahi, na natumaini kwamba hawezi akaacha birthday ya mtoto wake leo kupita tu, maana kuna wale wengine wanasema kikubwa uzima, tunamshukuru tu Mungu, vitu vingine basi unajua yani vinapita. Lakini sidhani kama Tanasha anaweza kufanya kitu kama hiko, kwa sababu ni siku ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu, afu ukizingatia ni mtoto wake wa kwanza, lakini pia anatimiza mwaka mmoja. Ukikompare na zile kashikashi zote alizozipata mpaka kuwa hapa leo, ana kila sababu ya kumfanyia mwanae big birthday party, na ndo hiyo ambayo tunaisubiria ije kutokea. Na vitu vingi sana watu wanavitamani kuona kwenye familia ya Diamond itakavyofanya kwenye birthday ya mtoto huyu wao ambao ni damu yao pia. Anyway, kwako mtazamo wako ni vipi? Unadhani Tanasha Donna atakataa chochote kitakachotoka kwa Diamond kwa sababu umesema hahitaji support yoyote kutoka kwa baba huyo, ama ni vipi? Utadrop comment yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia, endelea kubaki nasi na usisahau pia kusubscribe. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.